Habari njema ambayo nataka kuwajulisha Watanzania kupitia kwenu wanahabari, mgonjwa wetu wa kwanza ambaye haturuhusiwi kutaja jina, lakini kwa sababu alijitaja mwenyewe Isabela, amepona COVID-19. Tumepima sampuli mara tatu na zote zimeonyesha negative. Hivyo tumeanza utaratibu wa kumruhusu kurudi nyumbani. Kwenye hili kumruhusu nyumbani utaratibu, tunatakiwa kuijenga jamii kukubali kumpokea, kwa sababu pia kuna mambo ya stigma, unyanyapaa. Kwa hiyo kazi ambayo nimewaelekeza katibu mkuu na timu yake waifanye sasa hivi, kwanza ni kuhakikisha sasa hivi tunaanza kutoa elimu ya kukataa unyanyapaa, kunyoosheana vidole, kulaumiana. Isabela amepona, anatakiwa kurudi kwenye jamii na anatakiwa kupokewa na jamii bila kunyooshewa kidole, bila kudhalilishwa, bila kutukanwa, bila kudharauliwa. Kwa hili ndio jambo kubwa sasa katika mikakati yetu, sambamba na kupima watu, sambamba na kutoa matibabu. Sasa hivi kazi tunaoifanya ni ya kuhakikisha tunapambana na unyanyapaa, kwa sababu wagonjwa wetu wote 13 wanaendelea vizuri, hakuna hata mmoja ambaye yuko kwenye ICU au amewekewa yuko kwenye ICU au yuko kwenye critical care, ndio hiyo ICU. Kuanzia tarehe 23 Machi 2020, abiria wote waliowasili nchini kutoka nchi zilizoathirika zaidi na virusi vya korona tumeanza kuwaweka kwenye karantini ya lazima, mandatory isolation, ya siku 14 katika hoteli au maeneo maalumu yaliyobainishwa na serikali kwa gharama zao. Kwa hiyo tukiangalia kuanzia tarehe 23 hadi jana usiku, jumla ya wasafiri 111 wametengwa kwenye vituo vilivyoandaliwa. Mikoa yote nchini ninaielekeza kuendelea na zoezi la kubainisha sehemu zitakazotumika kuwaweka wasafiri pamoja na kuweka utaratibu mzuri wa kutekeleza maelekezo haya bila kuleta usumbufu usio wa lazima kwa wasafiri. Utaongea. Waziri ananikumbusha Zanzibar kuna watu 134 na wenyewe wako kwenye mandatory karantini. Kwa hiyo sasa Tanzania bara ni watu 111 na Zanzibar ni watu 134. Kwa la kusisitiza hapa, nilitoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa kupitia pia makatibu tawala wa mikoa kubainisha maeneo ambayo wasafiri watamudu gharama. Maeneo wanaweza wakatafuta hata hosteli na kuweka utaratibu wa chakula. Lakini jingine ambalo nataka kulisisitiza, hawa sio washukiwa wala wagonjwa, wako chini ya uangalizi kwa sababu wametoka katika nchi zilizoathirika zaidi. Na katibu mkuu wangu juzi ametoa listi, orodha ya nchi zilizoathirika zaidi. Tumetumia kigezo cha nchi ambazo zina maambukizi ya ndani, local transmission. Kwa hiyo hicho ndio kigezo kikubwa ambacho tumekitumia. Kwa hiyo niendelee kuwataka wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba wasafiri wanamudu gharama za sehemu husika, pamoja na kuhakikisha kuwa wataalamu wa afya wanaendelea kutoa ushauri na saha, psychosocial support kwa wasafiri hao. Hatua hizi zimechukuliwa kwa lengo la kutimiza dhamira nzuri ya serikali ya kupunguza hatari ya kusambaa kwa haraka maradhi haya nchini. Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa kushirikiana na Wizara ya Afya Zanzibar, tunaendelea na juhudi za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 maarufu katika lugha ya wananchi wa kawaida unafahamika kama ugonjwa wa corona nchini. Na jitihada ambazo tunazifanya ni pamoja na ukaguzi kwa kuwapima joto la mwili, screening, wasafiri wote wanaoingia nchini. Kuanzia tarehe 1 Januari 2020 hadi sasa, jumla ya wasafiri 1,890,532 wamefanyiwa ukaguzi kwa kuwapima joto la mwili, screening. Na hili nataka kutoa elimu, watu wanachanganya, kuna screening na testing. Screening tunachofanya ni kupima joto la mwili ili kubaini kama kuna homa au hakuna kwa msafiri husika. Testing ndiyo tunachukua sampuli.
Kwa hiyo tumefanya screening ya wasafiri 1,890,532 katika vituo 27 vya mipakani ikiwemo viwanja vya ndege na bandarini. Na katika masaa 24 yaliyopita jumla ya wasafiri 3471 wamefanyiwa screening kupitia vituo rasmi. Aidha, wizara imeendelea kutoa huduma za upimaji wa sampuli za washukiwa wa COVID-19 katika Maabara Kuu ya Taifa ya Afya ya Jamii, ambapo hadi kufikia leo asubuhi tarehe 26 jumla ya watu 273, Tanzania bara watu 243 na Zanzibar 30 walichukuliwa sampuli za kupima virusi vya korona. Kwa hiyo hii nimeongeza na majibu ambayo sasa hivi nimeyapata kutoka Maabara Kuu ya Taifa. Kwa hiyo tumepima jumla sampuli 273. Kati ya hizo sampuli zilizotoka Tanzania bara ni 243 na Zanzibar ni sampuli 30. Na tumepima sampuli 258. Kati ya sampuli ambazo zimepimwa, sampuli 13 zilithibitika kuwa na virusi vya COVID. Sampuli hizi ni pamoja na sampuli moja ya raia wa nje ambayo ilitolewa taarifa na rais na waziri wa afya wa Zanzibar. Na sasa tukitaka kuonyesha mgawanyo wa watu hawa 13 ambao wamepata maambukizi ya virusi vya corona wako wapi? Arusha tuna watu wawili. Tuna kesi yetu ya kwanza ya Isabela, lakini pia tuna raia mmoja wa kigeni. Dar es Salaam tunao watu 8 na Zanzibar tuna watu wawili na Kagera tuna mtu mmoja. Jambo la kusisitiza, wagonjwa wote hawa 13 isipokuwa mmoja walisafiri nje ya nchi katika siku 14 zilizopita kabla ya kuthibitika kuugua. Kwa hiyo kati ya wagonjwa 13 ambao tunao nchini ni mmoja tu ambaye hakuwa amesafiri nje ya nchi, lakini mgonjwa huyu naye alikutana na mtu ambaye alisafiri nje ya nchi na kukutwa na maambukizi ya korona. Sasa wanahabari, ujumbe tunaotaka kuutoa kwa jamii sasa hivi ni kwamba hadi sasa hatuna maambukizi ya ndani, yaani local transmission. Tunawajua ni kina nani ambao wamekuja na maambukizi ya ugonjwa. Na tukiangalia, tukiwachambua hawa wagonjwa wetu 13, raia ni 8 na raia wa kigeni ni 5. Na wote hawa walipitia uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport na KIA Kilimanjaro. Lakini huyu wa Kagera, na hili nataka pia kulisisitiza kwa sababu watu waweze kuchukua hatua. Wa Kagera ni dereva wa malori makubwa ambaye aliingia nchini kupitia mpaka wa Kabanga ambao ni kati ya Tanzania na Burundi. Kwa hiyo anaendesha magari kati ya DRC, Burundi na Tanzania. Na sasa hivi anaendelea kupata matibabu pale.
Unapopata ishara tu ya kuwa wewe kidogo una tatizo, please come forward, tuone namna gani tunaweza kukusaidia. Pili, tupe taarifa sahihi, umekutana na nani na nani, umeenda wapi na wapi, ili tufanye hiyo kazi. Sisi kwa siku sasa hivi tunafanya tu hizi testing za kawaida, si chini ya watu 130, 140. Kwa sababu wewe tumekuchukua watu 38 tumewapeleka, hatuna hakika walioacha nyumbani wamekuwa koje. Inabidi tupate information zote hizo. Hii sio kazi ndogo. Na serikali zenyewe hizi chumi zenyewe mnazielewa. Kama hawa wakubwa huko vilemba vimeroa, sisi mkuti utakuwaje? Nataka ili mlielewe sana. Kama Marekani anapiga kelele, kama Mfaransa anapiga kelele, Mtaliana anapiga kelele, Mthailand anapiga kelele, and everybody anapiga kelele. Wewe maskini ya Mungu usipojipanga vizuri itakuwaje? Hilo ilikuwa jambo la kwanza. Na waomba sana Watanzania, tunapenda sana wafanye shughuli zao kila pahala, lakini kama huweki mita 1.5, sio mita 1 in fact, mita 1.5, maana si chafya zetu kali kidogo zina nguvu, zina shiba. Sisi chafya zetu zina heba, sio kama za wenzetu. Ukipiga hapa inamfika Subi kule anapata habari. Basi weka mita 1.5 kama yule Chancellor wa Ujerumani alivyosema, sio mita 1, mita moja Na nusu, ameongeza kidogo kuchukua tu tahadhari. Ningewaomba wananchi hili tunalipo.